Imesambazwa I think a few weeks ago, na ilikuwa ni video ya jamaa alikuwa anamcharaza na kumpiga mama mzee kwenye video hiyo video.
Yes.
Na maelezeo ambayo ilipata kupatikana kutoka kwa hiyo video, I don't know how true this is, but kuja kuulizia baadaye majamaa kwa sababu kwamba hii kitu fanyika kwamba ni jamaa alienda ushago akapata kwamba mamake mzazi alikuwa amekosana na mke wake, na akafanya uchunguzi wake akagundua kwamba ni mama mzazi alikuwa amekosea mke.
Yes.
And this guy, yes, this guy akachukua kiboko akawa anamcharaza mamake mzazi.
Na si mara moja, na si mara moja, ni mara kadhaa. Akachukua kiboko. Niliona hiyo video mpaka nikashangaa.
And I thought, we.
Huyo hata sio mwanaume tena, huyo ni nyoka.
You know,
Nitapiga mama yangu mzazi tena sababu ya bibi?
it's not even sababu ya bibi, Munai. Let's leave the wife alone.
Hata kupiga tu mama yako mzazi, hata kama upige baba, baba inaeleweka, baba upigwa.
Yes. Hapana, Munai, let me tell you. Na wewe maybe uko na miongozo mingine, mimi mwongozo wangu, and because I've grown up in the church, kwamba mwongozo wangu ni Biblia, Munai. Hata kwa Biblia, wazazi ndio Mungu wako wa pili humu ulimwenguni.
Yes.
Do you understand?
Yes.
Bila wao kwa kweli haungekuwepo.
Yes.
There's so much, hata kama mama yako ni nani, even if your dad became a water, wow, alikuja kawa nini, babako na mama yako ni wazazi wako, ndugu yangu. You have no reason whatsoever to do that. Watu sema kwamba tunasema hivyo, kuna wazazi wabaya, kuna wazazi wajinga. There's no reason.
Huyo kwanza tena alipiga mama yake viboko viboko zaidi ya 20 mpaka mama analia anamuomba msamaha.
There's no reason whatsoever. Hati mimi niende nyumbani nipate ati mke wa brother yangu ametia fitina ama alikosana na mama yangu, ati brother yangu kana mimi nakusikudanganye. Hawa wawili nawachanganya. You cannot you, what?
Huyo hata si mwanaume, huyo ni nyoka huyo. Si akuja tena patane na wanaume wenzake kama sisi hapa nje aone. Ndio tutamshikanisha. Unaenda kupiga mama yako mzazi, akuja patane na wanaume kama sisi.
Okay, so
Wanaume 6 foot.
unajua sikatai 6 foot sio 6 feet.
Kilo zaidi ya 100. Uh-uh.
Wewe ni foot.
Yeah, mimi ni foot. Nakwambia unapiga mama yako tena viboko. Ah, hiyo mpaka niliangalia nikaona hii hata kwanza tena unapiga mama yako sababu ya nani? Mtu ambaye alikuja.
Na huyu amekuzaa, amekulea, amekutoa ujinga na upumbavu wote. Umekuwa sasa mwanamume, umepata nguvu, na hii nguvu badala ukalime nayo shamba umletee chakula, unampiga nayo. Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwenye Twitter at Radio Citizen FM.
Kalime shamba gani hata wako na mtoto mmoja, msikia?
Tupigie simu kwa 0722200730 ama 0733 33.
Ona mara mbili tatu tena. Baba sijui amewacha watu njaa, ameenda kukunywa na sijui wanawake wagani, watoto wanashika baba hapo nje.
Unamuona vita.
Baba anapigwa kofi karibu tano, sita, saba tena.
Huwezi nichapia baba, I'm sorry, mnawezi nichapia baba. Unachapa baba kwa sababu gani?
La, baba wanachapwa.
Na hapana, no, hapana, hata baba mnaye.
Mama ndio sijaribu kuguza.
Baba pia ni mzazi.
Baba tena asilipe nyumba, baba asilipe school fees, baba asiwache pesa ya chakula tena, baba aende kukunywa pesa na wanawake huko. Baba alifaa kunyongwa.
Aki, unajua, you know what?
Mnamfunga na kamba ya mbuzi mnamvutia chini.
Let's take a break.